Na mashindano. Kabla ya pale mwanafunzi anapokuwa anatoa kile chalima chake ndani ya mdomo wake, kabla ya kufikia hatua tayari mwalimu kashagongea mezani bila kufikiria hata sekunde hii hakijamalizika, jaji kashagonga. Sasa ningeomba katika mafunzo haya kama yatakuwepo hayo, basi inshallah tujitahidi tuwe na taufiki ndani ya mioyo zetu, tumwache mtu mpaka amalize ile swala lake. Akifika pale pa kumgongea, mgongee. Umeelewa vizuri? Sasa baada ya kutamka hayo, karibuni sana, na mie niwaambie mafunzo haya nimeyafungua rasmi na walimu karibuni ndani ya sheria ya Mjanazi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir.
Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanyi pia mmekuwa na bahati njema katika wachache ambao Mungu amewachagua kuletewa taaluma hizi. Wanasema antum alfi'atu alqalila almukhtara. Lakini pamoja na kwamba ni wachache mliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuyaendea haya yatakayoletwa na wataalamu waliotajwa, nyinyi ni wengi, kwa sababu mkibahatika ukipata vizuri kile ambacho kimeletwa, basi kitakuwa kimetawanyika kwa jamii kubwa. Tumesikia hapa kiongozi akieleza kwamba watu wa kusini wanaweza wakamkosa shekhe au baadhi ya mashekhe, lakini nyinyi wa kaskazini mmepata bahati hiyo. Basi mimi ni wasihi tu mshikamane na mambo mawili. La kwanza al-ikhlas, la pili al-mutabaa. Al-ikhlas kwa maana ya kujikita na kusafisha nia kwamba nimekuja hapa kwa kazi hii. Hii wiki moja ni fursa, niitumie vizuri, tena niitumie vizuri kweli kweli, ili niyapate yale yaliyokuwa yanaelezwa na walimu wangu. Almutaba kwa maana ya kuwa karibu na kuyafuatilia yale yote yatakayokuwa yanazungumzwa, na usiwe mtu khajal, yani usiwe muoga muoga katika kumhoji mwalimu au kumuuliza. Kuna kitu kinaitwa mudakhalat, yani mnatakiwa mwalimu anapozungumza basi akimaliza na nyinyi muwe, yani muwe sharp. Kama mtu hajaelewa ni bora aseme sijaelewa, ili upate ile sanad muttasil. Sheikh ameeleza sanad muttasil ni kitu kikubwa sana, kwamba mwalimu huyu kasomeshwa kasomeshwa kasomeshwa, kila mmoja kamsomesha mwenzake, na yeye anahamisha kuleta kwenu, na siku utakapoulizwa nani kakupa ijaza hiyo, ijaza kanipa Sheikh Abdul Wahhab, Abdul Wahhab naye kachukua kwa fulani kwa fulani kwa fulani mpaka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiwe mvivu na ukawa mnyonge, na huyu ni mtu ambaye hasomi. Ukiwa wewe unaona aibu kuuliza, unaona labda ndio umeelewa zaidi, kumbe hujaelewa, utakuwa umekula hasara. Mwenyezi Mungu atuongoze, atuwezeshe kuyapata haya ambayo yataletwa, na tuwe katika watu ambao watakuwa na ikhlasi, kwa sababu kila jambo lazima uliwekee nia. Innamal a'malu binniyat. Wekeni nia safi, mnaaga nyumbani kwenu, mmekuja hapa kwenye kambi maalumu. Mwenyezi Mungu akusaidieni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Neno langu moja tu,
Asante.
lengo lililotuleta hapa naomba tudumu nalo ili tulichokusudia tukipate kwa ukamilifu, alafu baadaye tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kukiingiza kwenye utendaji.
Amina.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.